Wakaaji, kwa majina naitwa Patrick, mkaaji wa Nairobi, mzaliwa wa Bungoma. Nikisema mzaliwa wa Bungoma, wodi yangu ni township. Nyumbani ni hapo Odrex hapo kwa Anjala Ng'ombe. Nataka kuongelesha watu wa Bungoma. Watu wa Bungoma leo naomba mnisikize. Hapa ndubengo. Watu wa nyumbani, Barasa amekuja. Na mimi venye naona kuna Barasa, kuna Wangamati na kuna Tim Wanyonyi. Barasa amekuja anataka ugavana. Ametembea, ametembea Matungu, ametembea Musikoma, ametembea Mandizini, ametembea Kabla, ametembea kila mahali mpaka huko Musikoma ametembea. Lakini watu wa Bungoma kutoka Bungoma South, nataka niwaulize. Nyinyi miaka yote sisi tumebaki nyuma kwa maendeleo. Miaka yote imekuwa gavana akikuja, gavana anatoka huko juu, deputy pia anatoka huko juu. Sasa mimi niwauliza aje, ni nyinyi pia, ni lini pia kama sisi watu wa Bungoma kutoka Bungoma South, Kanduyi, pia sisi tutakuwa na deputy governor wa kutoka huku chini? Hii ndio time. Barasa akikuja huko anataka kura zenyu. Kwa nini msikae na yeye kwa meza chini mumwambie sisi kama wakaaji wa Bungoma South, wakaaji wa Kanduyi, tunataka deputy atoke huko? Sababu why inasema hivi, deputy akitoka huko juu kama vyenye wao wanafanya, maendeleo yote inaenda huko juu. Saa hii ukienda kwa kaunti ya Bungoma, madereva wa hizo ambulance wametoka huko juu, wametoka Malakisi huko kwa kina Weta. Ukienda watu wengi sana wafanyikazi wa kaunti mpaka hao wa kuokota pesa receipts wanatoka huko juu. Sasa sisi huku chini ndio tunapewa kazi ya nini? Ya takataka, kuzoa garbage. Kuzoa garbage kwa masoko ndio sisi tunapewa hizo kazi. Lakini kazi mzuri zinaenda huko juu. Wacha nikuambie, wanasemanga ishenywe, ahaba shibi shishenywe. Sasa nyinyi, kwa nini this time pia nyinyi msikae tu chini mchukue deputy atoke huko chini, deputy akiingia hapo atawasaidia maslahi yenu. Na wewe Barasa, acha nikwambie, ukitaka kura ya watu kutoka Bungoma South, make sure deputy anatoka Bungoma South, deputy anatoka Kanduyi. Hii mambo ya nyinyi kusema ati nyinyi ndio wenye Bungoma, ati lazima kiongozi atoke huko juu, tumechoka na watu wa Bungoma. Afadhali sasa kama Didmus Barasa huwezi sikiza sisi kilio ya watu wa Bungoma South, basi Tim Wanyonyi ako karibu, ako tayari kutusikiza. Basi kura yetu afadhali tupee Tim Wanyonyi, sababu kwa siasa lazima watu wakuwe na maslahi, na maslahi yetu pia sisi lazima tukuwe na interest. Sisi Barasa, kama unataka kura yetu, make sure deputy anatoka Bungoma South. Sisi hatutatumika, tumetumika ya kutosha. Kazi zikitokea mnapea watu huko juu. Saa hii makampuni ya unga, makuku yote, vitu za maana zote mmepelekwa huko juu. Na hii ndio city Bungoma, Bungoma South ndio tumbo ya Bungoma. Sasa why mnachukua maendeleo yote mnapeleka huko juu na sisi huku chini tunabaki tunahangaika? Barasa nga wenye kura iye babu kusu huko ama Bungoma South ye Kanduyi, make sure deputy wo abo mundu uwa waina uwa Bungoma South. Kama si hivyo sisi hatutakupatia kura. Sisi tunajua wewe uko na vitisho, lakini sisi pia tutakabiliana na wewe, hatutakuogopa sababu wewe mambo yako mingi, umechukua watu, umechukua ma bishop, umewaingiza kwa kanisa, unawatishia na kuwaonga pesa kidogo kidogo kidogo. Basi this time sisi watu wa Bungoma South, watu wa Kanduyi tumerevuka. Nikibaki hapo watu wa Kanduyi, kumekuja jamaa shupavu sana. Huyu jamaa anaitwa Zakarias Mwasame. Mwasame ni mchapakazi, na mimi naomba watu wa Kanduyi, ona hiyo barabara ya kwenda mteremko, ya kwenda Kalaba, hiyo barabara imesahaulika. Nyinyi watu wa Bungoma, kwa nini msipatie huyu kijana mchapakazi, kijana mdogo Mwasame? Sababu huyo kijana tumekuwa na yeye huku Nairobi, kijana anajituma, kijana ako na maono, kijana ako na exposure, kijana wenyu huyo kijana amekuwa West FM, amefanya West FM kazi, mnamjua. Kwa nini msijaribu kupea? Mwache kupea watu wengine, watu wamekuwa hakuna kitu wanafanya. So this time tunataka tubadilishe uongozi, tuone. Lakini mimi niko na imani Mwasame atatenda na atadeliver, sababu yeye ni mtu wa watu, anakula na watu na anasikiza ground. Asanteni sana watu wa Bungoma, na mzingatie hiyo mambo nimewaambia.